Naam, karibu mtazamaji, tuingie katika sehemu yetu ya swala nyeti ambapo leo tunajadili maandalizi ya marudio ya kura ya urais. Ni wakati ambapo pia tunatarajia kuwa kuna takriban kesi 339 ambazo zitasikilizwa katika mahakama mbalimbali kuhusiana na kura ambayo iliandaliwa Agosti 8, wengi wakiwa magavana, maseneta, wabunge wa kaunti, wengi wao wakiwa wamewasilisha kesi kupinga matokeo ya kura ya urais. Na tunataka kujadili swala hili tukiuliza wewe binafsi, unaona kuwa IEBC wakati huu itaandaa uchaguzi bora? Tujadili tukiwa na wageni hapa studioni. Tuko naye Alutalala Mukhwana. Karibu sana.
Asante, asante.
Una jina gumu sana sana. Unajua Wameru hatujazoea majina ambayo yana l nyingi kwa sababu tuna tatizo hapo.
Lakini alisema tuseme aluta continua, alutalala, alutalala.
Hiyo inakuwa rahisi, si ndio? Haya, na tuko naye Peter Nthiga, karibu sana.
Asante.
Nashukuru.
Na tuanze kwanza maoni yenu kutokana na zile kauli ambazo zimetolewa na Rais Uhuru Kenyatta alasiri ya leo, ambapo amesema kwamba iwapo ni usalama tumetayarisha na tumejiandaa. Fedha ndio hizo tumetenga, zimewasilishwa katika baraza la mawaziri, wametenga hazina ya ziada kufanikisha matayarisho ya uchaguzi. Makadirio hayo yatawasilishwa katika majengo ya bunge siku ya Jumanne wiki kesho. Je, unasoma nini kutoka kwa Rais Uhuru Kenyatta ambaye awali alikuwa ameanza kwa kusema kwamba tukubaliane na yale matokeo yaliyojitokeza kule katika majengo ya mahakama, lakini sasa kama serikali tumejiandaa kwa huu uchaguzi?
Asante binti Kananu. Kwa kweli sioni la mno katika yale ambayo rais amefanya, maana kwa sasa ndiye rais mshikilizi, hamna rais mwingine, ndiye anayesimamia serikali kwa sasa. Kwa hivyo sioni la mno kwake yeye kufanya hayo maandalizi ya kura, na ifahamike kwamba tangia mwanzo, japo aliteta kuhusu uamuzi wa mahakama, alisema kwamba ataandamana na kukubaliana na namna ambavyo mahakama imeamuru. Kwa hivyo sioni la mno pale, sioni la haja. Amefanya kadri ambavyo sheria inatakana afanye, na yuko tayari. Na mwanzo akisema kwamba yeye yuko tayari kwa uchaguzi tarehe 17. Sasa tuambiwa umesongeshwa hadi tarehe 26.
26.
Kwa hivyo binti Kananu, mimi sioni la mno, nimetayarisha kawaida na sioni la mno.
Naam, daktari, unaona kwamba matukio ya leo kutoka katika ikulu ya Nairobi yanarahisishia IEBC ama kuwaondolea ule mzigo uliokuwa walikuwa wanaubeba katika maandalizi ya marudio ya kura hii?
Kweli kabisa ningetaka kusema kwamba it is now all systems go kwa kimombo. Kwa hivyo sababu viungo vyote sasa na vitengo vyote hasa venye vilikuwa vinangojewa jana sana sana, ile mahakama ambayo iko na details, I mean, ile hukumu iko na details kutoka kwa mahakama ya upeo. Kwa hivyo sasa hakuna sasa cha kungojewa sasa. Na pia utakumbuka kwamba kulikuwa kunangojewa kuonekana kana kwamba kutalengwa kindole mtu mmoja binafsi, kama vile makomishona wa IEBC, hatujaona mtu akilengwa kindole. Kwa hivyo tetezi kwamba watu fulani waliharibu hizo sasa zitashughulikiwa na njia nyingine, lakini hukumu hasa yenye ilitolewa jana haijalenga kidole mtu. Kwa hivyo rais kusema serikali iko tayari, imepeana pesa, ni kumaanisha all systems go. Kwa hivyo ningetaka kukuomba wale sasa wanasimama hao vinara wawili sasa waambie wafuasi wao wajitayarishe na vitambulisho ili waende wakawapigie kura. Kwa hivyo hakuna sasa kitu kinangojewa kingine.
Naam, kwamba hayo makadirio yatawasilishwa katika bunge wiki kesho siku ya Jumanne, wakati ambapo tunajua pia kuna migawanyiko katika majengo ya bunge. Hilo litakuwa na athari zozote? Kwa sababu wale wanasa wamekataa kwenda bungeni. Kuna migawanyiko katika majengo ya bunge, wengine wanasema hatutambui Rais Uhuru Kenyatta, kwa hivyo hatuwezi kwenda bungeni. Hilo litakuwa na athari zozote?
Zubeda, kwanza ni nikirudi kidogo ambalo kakangu hapa amesema kwamba hakuna aliyenyoshewa vidole na mahakama kuu. Natumai kutakuwa na nafasi ya sisi kujadili huo uamuzi, maana si kamili.
Naam.
Mahakama ilisema kwamba kulikuwa na makosa. Hayo makosa yalikuwa namba ya kwanza, kulikuwa na uvunjaji wa sheria. Pili, kulikuwa na kukiuka utaratibu wa maandalizi ya kupiga kura. Kwa hivyo hapo tutafika. Kama wakili nitakupa mawazo yangu, lakini kwa sasa swali lako ni kwa vile wabunge wengine wamesusia na sasa kuna makadirio ambayo lazima yapitishwe ili kura iweze kuendelea.
Naam.
Na ikumbukwe kwamba kule kususia kwa kweli ni kisiasa. Katika mazungumzo mengine nishasema kwamba mimi binafsi kama wakili sikuona kisheria makosa yake Rais Uhuru Kenyatta katika kufungua bunge, kwa sababu katika sheria kuna sehemu mbili za sheria. Wazungu wanasema the letter of the law and the spirit of the law, kwamba namna ambavyo sheria ilivyonukuliwa na namna ambavyo sheria ilinuiwa vipi, walioandika hiyo sheria walinuia vipi. Kisheria yafaa usome zote, kwamba sheria yasema hivi, lakini pia nia ya waliounda hiyo sheria ilinuia hivi. Katika sheria ukiangalia katika katiba ya Kenya kipengele cha 40, hamna, kuna pale ambapo anasema ni rais wakati mamlaka yake amepunguka kidogo, kuanzia pale ambapo ashateuliwa kama mwaniaji kura, mamlaka yake yanapunguka kidogo. Katika Kiingereza wanasema power of incumbency. Maanake hawezi kufanya yote ambayo angelifanya kusingelikuwa na kura. Na baadhi ambayo haruhusiwi kufanya, kwa mfano tu, ni kwamba haruhusiwi kuteua maafisa wa serikali kama kawaida ya mamlaka ya rais. Kwa mfano, hawezi kuteua mawaziri, hawezi kuwateua majaji wa mahakama kuu, wala hawezi kuwafuta. Hawezi kuteua makamishna kwenda nje, mabalozi na kadhalika. Vile vile hawezi kuwatunuku Wakenya wote zile tunuku ambazo huwa inaitwa, ushaona, ambazo zinaitwa EBS, Conqueror of the Golden Heart, CGH. Hawezi kuwatunuku hizo heshima katika wakati huu. Lakini hakuna popote ambapo sheria inasema kwamba haruhusiwi kufungua bunge. Lakini ukiangalia nia na madhumuni ya wale walioandikisha hiyo katiba, hotuba ya kwanza ya rais bungeni kwa desturi huwa ni hotuba ili kupeana ruwaza ya serikali mpya kwenda mbele. Sasa ukiangalia hapo, japo hakuna sheria kamili inayosema asihutubie, ukweli ni kwamba kidesturi na kiheshima na kwa utaratibu ulio na ungwana haistahili ahutubie. Maana ahutubia nini? Yale anayozungumzia labda atatekelezwa na rais ambaye si yeye. Yeye ni mwaniaji kwa sasa. Kwa hivyo kisheria huo ndio uliopo kweli. Sasa tukirudia ambapo umeuliza Binti Kananu kwamba kwa sasa wananasa wamesusia. Ikumbukwe kwamba hata wao wana haja kwamba uchaguzi uwepo. Wanachoteta ni kwamba kuna visiki pale katika uwanja wa mchezo. Na hivyo visiki ndivyo ving'olewe kwanza. Lakini hii kazi ambayo ipo kesho ni muhimu sana hata kwao. Na natumaini kwamba kama kweli ni Wanakenya halisi yafaa waende. Pili, walisusia kwa ajili ya kuonyesha kwamba Rais Uhuru hasingelihutubia. Haya yamekwisha. Maana naona wameteua wabunge wao kuketi katika kamati mbalimbali.
Naam.
Viranja wao washateuliwa. Kwa hivyo mimi sioni tena haja wao kususia shughuli muhimu kama hii ambayo ni shughuli ya kitaifa, shughuli ya kutuendeleza mbele.
Na kwa sababu sitaki tuingilie sana hili kwa sababu limejadiliwa awali, tuseme kwamba makadirio haya ya bajeti ambayo yametolewa na baraza la mawaziri yawasilishwa katika majengo ya bunge hapo siku ya Jumanne, yatatakiwa bado kurudi kwa rais kuidhinishwa, na hilo kisheria linakubalika.
Maoni yangu hayo.
Zubeida, kama vile ndugu yangu amesema, ni hoja ya kila mmoja, hasa wale wabunge, sababu hao ndio wanasiasa, kujiwakilisha bungeni ili kujadili na kupitisha. Kwa sababu pesa zimetengwa. Mbeleni IEBC walikuwa wamesema makadirio ya kama bilioni 12, lakini sasa zile zimepatikana ni bilioni 10.
Bilioni 12.
Kidogo hiyo inaweza kuwawezesha kufanya yale mambo walikusudia kufanya. Kwa hivyo mimi sioni kama hasa watasusia kwenda bungeni, kwa sababu ni muhimu sana kwao wapitishe ile pesa ili maandalizi yaweze kwenda bila usumbufu. Kidogo nitatofautiana na ndugu yangu kidogo mambo ya rais kuhutubia bunge. Hakuna sheria imemzuia kuhutubia bunge, hata kama haendi kusema, haendi kuelekeza muongozo wa serikali ijayo, kwa sababu hotuba ile atatoa kule bungeni ni kwa hiari yake. Kama vile alienda akacongratulate wale wamechaguliwa na akasema kwa hivyo halipeana hotuba iko na hoja nzito sana za kuendelesha nchi mbele, sababu kile kilioko mbele na ndicho hicho rais alihutubia.
Si ni uchaguzi? Kwa hivyo kidogo nitatofautiana na ndugu yangu sababu halipeana mwelekezo kuelekea mbele. Akasema uchaguzi ujao huu wa marundio lazima ufanywe kwa amani ili Wakenya waweze kuendelea. Kwa hivyo mimi kwa upande wangu naona Jumanne wabunge wataenda na wale wataenda basi kidogo watakuwa nakosea wa wenye kuwachagua, na mwenye ambaye anasikia kwamba Rais Uhuru Kenyatta hatoshi, huyo ndiye anavunja sheria. Okay? Dhana yoyote kwamba Uhuru Kenyatta sio rais tosha wa sasa, hiyo dhana ni potovu. Kwa sababu gani? Kwa sababu amepewa temporary incumbency na ofisi yake itakwisha ile siku rais mwingine ataapishwa.
Naam, kwa sababu naona hata unanielekeza katika lile swali ambalo nilikuwa nimeuliza awali, itakuwa vipi endapo uchaguzi huu hautafanyika, lakini kwa sababu sijapata jibu lako na nitalielekeza pia kwa wakili. Rais anaruhusiwa kuidhinisha makadirio ya bajeti wakati ambapo inatajwa kwamba ako katika kile kipindi cha kama kushikilia tu uongozi, kipindi cha mpito, hata
Mpito mpito.
Kidogo wacha nichangie hapo kidogo, nichangie hapo.
haruhusiwa kuidhinisha kusaini bajeti. Naam.
Hata sio hera peke yake, hata saizi wabunge wakijadili hoja yoyote ile ambao inataka iwekwe sahihi na rais ndio iwe sheria, rais ako na mamlaka tosha kufanya majadilio ya mbunge kuwa sheria.
Naam.
Kwa sababu gani? Kama vile ndugu yangu amesema, kipengee cha 134 hicho ndicho kinaeleza tu mambo manne yale rais wa sasa hawezi akayafanya, na ametaja matatu.
Naam.
Ya nne ni kwamba hawezi akaenda jela kusamehe watu.
Naam.
Kwa hivyo mambo mengine yote, kuamurisha jeshi, kuweka sahihi kwa sheria, kuidhinisha hera, hizo zote mamlaka ako nayo.
Zote anaweza. Na turudi katika mada yetu ambayo inatupambia sehemu ya swala nyeti leo, ambayo ni kuhusu maandalizi ya IEBC. Kwa sababu nakumbuka jana mwendo wa asubuhi alipokuwa akitoa kauli yake, Maraga alisisitiza kwamba endapo yale ambayo yameonekana hayakufuata kanuni za kisheria hayatatimizwa katika marudio haya, hatutakuwa na budi kurejelea uamuzi watu tena bila mabadiliko yoyote. Japo usiku kwenye kauli zake Njoki Ndung'u alisikitikia hilo, akasema ni jambo ambalo halikustahili kusemwa. Je, unaona kwamba IEBC imewekewa viwango vya juu sana vya matarajio ambavyo huenda wakakosa kuvitimiza katika matayarisho haya?
Binti Kananu, mimi labda ningeomba labda tungeanzia mwanzo yale ambayo yalizungumziwa na majaji, kwa maana kakangwa hapa alikuwa amegusia jambo kwamba hakuna aliyelengwa, kwa sababu tukianza kuzungumza kujibu swali, je, wako tayari watatimiza, hatuwezi fika hapo kabla hatujajiuliza majaji walisema nini kuwahusu. Kwa hivyo naomba labda nianzie hapo na nianzie pale.
Naam, ni sawa, gusia tu pia.
Katika hukumu walioitoa walisema kwamba sheria ilikiukwa na wakatoa mifano hususan ambayo ilikiukwa. Jambo la kwanza, katiba inasema kwamba kura zote zitakazopigwa zipigiwe katika kituo kimoja, zihesabiwe, baada ya kuhesabiwa zijumlishwe, na jumla ya hizo kura ipeperushwe moja kwa moja pamoja na ile picha iliyopigiwa. Kwa hivyo koti ilisema kwamba hilo halikufanyika. Raia walipiga kura vizuri, lakini kitumbua kikaingia mchanga pindi tu raia waliporudi makwao wakaachia IEBC. Kwa hivyo aliyevuruga kura ya mwananchi si mahakama, ni IEBC. Maana IEBC inafanya kazi kwa mujibu wa sheria na mielekezi iliyowekwa. Pili, mahakama ilisema kwamba namna ya kupeperusha matangazo, katika kimombo transmission, lazima iwe ni yenye kuaminika, yenye ambayo inaweza kukaguliwa na ikathibitishwa, katika kimombo verification. Na mahakama ikasema kwamba hilo halikufanyika. Tatu, kwamba hawa mabwana na mabibi hawakuzingatia taratibu zao wenyewe walizoziweka kwamba kila fomu ambayo itatumika itakuwa na mambo fulani ya kuthibitisha kwamba ni hiyo fomu iliyoidhinishwa na sio gushi. Kwa mfano, kuna nembo za kiusalama, security features.
Pili, zipo form ambazo ziko na numbers, serial numbers. Mahakama ikasema kwamba hawa mabwana na mabibi walikuwa na fomu aina mbili, zingine ambazo zilitoka Al Ghurair na zingine ambazo hazijulikani zilitoka wapi. Hapo ikawa ni X kwamba walivunja sheria. Nne, mahakama ikasema kwamba kwa vyovyote vile msituambie idadi ya kura bila kuzingatia namna ambavyo hiyo idadi ilivyofikiwa. Maana huyu mtoto anayetuambia milioni 8.5 hajulikani alipatikana vipi. Njia ambayo mtoto yopatikana katika kule mama kutunga mimba, katika mama kulea mimba, katika kuzalishwa, ni njia ambayo mwishowe tunakuwa na mtoto ambaye si haramu. Lakini mahakama imesema kwamba hizo kura milioni 8.2 ambazo Rais Uhuru Kenyatta alipata ni mwana sesere, mwana haramu, hivyo hastahili kukubaliwa.
Ni sawa, ni sawa Zubeida.
Nitamaliza.
Okay.
Hivyo mahakama ikasema kwamba tusiangalie idadi ya kura, maana wengi wa wafuasi wa Jubilee wamekuwa wakisema bwana angalia idadi milioni 8.2 za Raila milioni 6.5. Twendeni tukahesabu debe. Mambo mawili. Kwanza, mahakama haifanyi jambo lolote ambalo halikuletwa mbele yake. Raila Odinga hakushtaki na kaitisha kwamba madebe yahesabiwe. Wanajubilee wangehitaji kwamba madebe yahesabiwe katika nyaraka zao, wangesema hilo pia ni ombi ambalo wangelitaka. Hawakuomba hilo. Haizi fika mwanzo kitumbua kishaingia mchanga, sasa wasema bwana tungehesabu madebe. Pili, katika kujumlisha ile idadi na katika kumtangaza Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta kama rais, mahakama imesema kwamba kuna form 34A, 34A katika lugha ya Kiingereza. Hiyo ndio inatoka katika kituo cha wapigaji kura. Hiyo fomu ndio ambayo inaenda katika kituo ambacho kiko katika eneo bunge, constituency, na pia katika kituo cha kuhesabiwa kitaifa, National Tallying Center. Mahakama imesema kwamba wakati ndugu Chebukati amemtangaza Rais Uhuru Kenyatta kama mshindi, alikuwa hajapata fomu zote 34A. Sasa swali likawa, ikiwa sheria inasema kabla ya kutangaza lazima jumla yote ya hizi fomu 34A ziwepo, zikishakuwepo zote zijumlishwe ndipo zizalishe 34B, 34B, na baada ya 34B ndipo izalishe nini? 34C, 34C. Sasa Chebukati mwenyewe alikubali mbele ya kamera, na pia Ezra Chiloba katika waraka ambao uko mbele ya mahakama akakubali kwamba tumetangaza kabla ya kupata 34A zote. Sasa swali likawa, matokeo haya ikiwa hayakuambatana na 34A, 34A yalifikiwaje? Na ndivyo akasema huyu mwana huyu milioni 8.2 ni mwana haramu.
Naam, na ndiposa labda tumruhusu daktari pia achangie, kwa sababu niliona kwamba alitaka kuchangia kwa lile unalolisema.
Naam.
Na unaona kuwa kwa IEBC itaweza kutimiza masharti haya ya kisheria katika maandalizi ya marudio ya kura ya urais.
Zubeida, mambo hayo yote yamesomwa na ndugu yangu tuliyaona jana, na Wakenya kwa jumla tukaheshimu uamuzi wa koti. Kwa hivyo haturundi nyuma. Mimi ningetaka hutuongoze venye ulikuwa unatuongoza, tuelekee mbele, na hicho ndio Wakenya wangetaka kusikia zaidi. Hakuna mtu hajaheshimu, sababu rais mwenyewe amesema mimi nimeheshimu hukumu ya mahakama.
Na nadhani alikuwa tu anapeana muktasari wa kile ambacho kilifanyika.
Ehe, hata ingawa sikubaliani nayo ndivyo rais alisema. Kwa hivyo hivyo vyote, sababu Kenya ni nchi ya demokrasia, wale majaji wote tumewachagua wakaenda kule mahakama ya upeo, wanne dhidi ya wawili ndio waka nullify. Na sababu sisi ni demokrasia, wale wengi tunafuata, wale wachache tunawasikiza. Kwa hivyo hiyo chapter iko sawa. Sasa ile level, kile kiwango mahakama imewekea IEBC, Ni kiwango cha juu mno na kidogo itakuwa vigumu kutimiza. Wajua kwa nini? Kwa sababu walisema kanuni zozote zile zikikosa kufanywa, makosa yoyote yale yakipatikana, basi uamuzi ni ule ule. Haya, makosa ilitokea wapi? Kwa mfano, kama kuna ile kampuni inatoa yale makaratasi ya ballots 16 million, over 16 million ballot papers, kwani hakuna nafasi ya dosari hata kidogo? Vile vituo 40,000 polling stations, it will be unreasonable. Itakuwa si mambo ya hekima ku expect kwamba 100% kila dot, kila koma itakuweko. Ukienda kwa kila kituo kunakuwa na watu sita. Sasa sababu tunaenda uchaguzi wa urais, pengine watapungua. Tuseme kile kituo kiko na watu wawili wawili ama watatu watatu, na vituo ni 40,000. Ukijumulisha hapo utapata ni watu karibu 400,000. Kwa watu 400,000, wacha nikwambie Zubeida, mimi nafundisha kule chuo na tunafanya research na tunapeana 55% error margin, 95% confidence level kwa mambo ya kijamii kama vile uchaguzi. Kule utafiti wa mandawa medicine ndio inapeana idadi dogo sana, 99% confidence level, lakini pia kuna room kidogo ya kasoro. Unaona hivyo eh? Kwa hivyo watu 400,000 kwa vituo, hata wakipewa karatasi kila mtu ajine jina lake kwa herufi kubwa, I can promise you wachache watakosea. Kwa hivyo kile kinapaswa kuangaliwa ni idadi, asilimia, what percentage of error. Hapa sasa nimetoka. Kwa hivyo mimi naona tukienda uchaguzi tarehe 26, I can promise you story ni zile zile. Kuna out of 400 employees wa IEBC kule mashinani, kuna moja wao hatasahau kuweka signature, na si kwa mapenzi yake, ni kwa sababu kwa masomo ya kijamii, social sciences, mwanadamu ni yule yule.
Naam, kabla haujachangia daktari, naomba tutapumzika kidogo, tuende madukani tupate mshahara.
Nimekubali, nimekubali.
Mtazamaji, tunapumzika kidogo tu kisha tutarejea, kwa sababu kile daktari amekiibua pale mwisho, anasema kuwa viwango ni vya juu sana ambavyo huenda vikakosa kutimia. Hilo lina maana gani kwa IEBC? Usiende mbali.
This is KTN News.
What's happening? Form 34Bs, we will tell you what happened. KTN News. Get the whole story.
This is KTN News.
Naam, utakumbuka kwamba jioni hii tume ya IEBC imebadili ile tarehe ya uchaguzi hadi tarehe 26 mwezi Oktoba. Lakini pale swali la mwisho ambalo tumeuliza ni lile ambalo wengi wanauliza, je, iwapo uchaguzi utakosa kufanyika? Kwa sababu kuna maandalizi mengi, kuna matakwa mengi ambayo yametoka katika idara ya mahakama, na tumeuliza swali, je, una imani kwa IEBC itaandaa uchaguzi bora kwenye marudio ya kura ya urais? Kufikia sasa asilimia 34 mnasema ndio, asilimia 52 mnasema la, asilimia 14 wanasema hawana uhakika. Na ni katika hili swala la maandalizi.
Naam, naam.
Ndiyo.
Kwa sababu hata baada ya majaji kutoa kauli zao hapo jana, tuliona viongozi wa NASA walitoka nje na wakasema iwapo IEBC haitasafisha nyumba yake na irekebishe yale yote yaliyokuwa na dosari, hatutashiriki huo uchaguzi. Ndio nauliza, je, IEBC imekabwa koo upande mmoja na wale washirika na upande mwingine na wale majaji, na hiyo nafasi ya makosa, je, inatolewa nafasi kisheria kwamba unasema ai, makosa mengine yalikuwa tu ya kibinadamu, yalikuwa hatuwezi kuyabadilisha sisi kama binadamu, hayakuwa kwa hiari. Kwa hivyo itakuwa vipi?
Asante binti Kananu. Nilikuwa nataka kumjibu kakangu hapa aliposema kwamba yale niliyozungumzia huko tulishapita. Nakubaliana naye kwamba huko tulishapita, lakini ilikuwa ni muhimu tuelewe kwamba huko ambako tumepita ni muhimu ili kujua namna ambavyo tutavuka kule tunakokwenda. Kwa mfano, anapozungumzia kwamba kiwango ambacho IEBC, kiwango cha maadili na utendaji kazi ambacho IEBC imepewa kiko juu, kimepewa na nani? Na ule uamuzi ambao ulifanywa na mahakama. Kwa hivyo kurudi kwangu nyuma ilikuwa ni halali ili tuweze kuelewa ni kiwango kipi hicho tunachozungumzia na kilikuja katika muktadha gani.
Naam.
Kwa hivyo hapo ndo namjibu kakangu.
Naam.
Tukienda mbele, wajua tunaposema kwamba kiwango kimewekwa juu kidogo tutawachanganya wananchi. Maana hiki si kiwango ambacho kimewekwa juu. Hiki kiwango ni sheria ambazo zimekuweko tangia mwanzo. IEBC ndiyo ambayo imekuwa na utepetevu wa kazi. Kwa hivyo si kiwango kipya, ni kiwango ambacho sheria iliweka na IEBC iliweka. La pili, binti Kananu, kila binadamu hukosa, hata sheria ina nafasi, na ndio maana waweza kufanya jambo kwa nia njema, lakini ikatokea ni makosa.
Kwa mfano kama yule returning officer nafikiri ambaye alidhani, nafikiri presiding officer ambaye alidhani kwamba anaweza fanya majaribio na karatasi fulani, kwa hivyo akafanya rough paper kando na akajaribu kuituma bila kujua kwamba ukishatuma moja kuisha hutatuma nyingine. Waelewa? Hayo ni makosa. Lakini sheria nayo pia inachunguza na kuangalia ni makosa yaliyonuiwa, ni ya maksudi au ni makosa ya kibinadamu. Kwa hivyo nakubaliana na kakangu, hatuwezi kuwa 100%. Binadamu hawi hivyo, Mola peke yake ndiye aliye hivyo. Lakini katika muktadha huu wa IEBC, tuseme ukweli, kwa sababu wajibu wangu kama mwanasheria nikiwa chini ya LSK ni kwamba nielimishe umma kwa ajili ya kuwa ni mwenye ukweli kisheria. Na sheria inasema hivi: mahakama ya juu zaidi haina uwezo ya kutoa hukumu kwa mtu yeyote katika IEBC kwa makosa ya jinai. Kazi ya mahakama juu zaidi ni kazi ya kuchunguza makosa ya upigaji kura, election petitions. Wengi walitarajia, na ndio wanajubilii wanakosea, walitarajia kwamba katika hukumu ya jana majaji wangesema Ezra Chiloba ndiye kakosa, Muhati ndiye kakosa.
Lakini nadhani si Jubilee peke yake, wote walikuwa wanataka ukweli ubainike, na hasa wale ambao wametaka hawa maafisa waondolewe ni NASA, si sana Jubilee nadhani.
Nasema Jubilee kwa sababu hata wao walikuwa nawaambia kwamba ngojeni kwanza wale majaji watatuambia ni nani na nani. Kwa hivyo pande zote nakubaliana nayo, pande zote. Sasa kazi ya majaji hao ni kutambua iwapo kulikuwa na ukiukaji wa sheria au la. Wakisha sema kwamba kulikuwa na ukiukaji wa sheria, kazi yao imekwisha pale.
Na ndiposa Zubeida, bila kukata ndugu yangu, umesikia Chebukati mwenyewe akisema amealika DPP hakuje hafanye uchunguzi. Kwa hivyo tamko la ni nani amefanya makosa bado linangojewa na kitengo cha uchunguzi.
Naam.
Swali lako lilikuwa kama uchaguzi utafanywa, na ukweli ni kwamba uchaguzi utafanywa kwa sababu Wakenya hatuna, we don't have many choices. The choice we have ni kwamba tuende kwa repeat elections tarehe 26 kwa sababu lazima tufanye uchaguzi katikati ya zile siku 60.
Naam, kwa sababu nimebakisha na dakika 2, nataka hili nalo lilijibiwe kwa sababu umesisitiza uchaguzi hatuna budi, lazima utaandaliwa. Lakini kuna ile nia kutoka kwa wanasiasa, kwa sababu tayari washajitokeza wakasema iwapo kile tunakitaka hakitafanyika, hatutashiriki huu uchaguzi. Je, IEBC yenyewe inaweza kuwa imejiandaa? Wakasafisha ile nyumba yao jinsi ambavyo sheria inasema, wakajiandaa jinsi ambavyo sheria inafanya. Lakini kuna nia kutoka kwa viongozi wa siasa. Ni wapo hakuna hiyo nia, uchaguzi utafanikishwa vipi? Kwa ufupi sana kwa sababu muda umekwisha.
Niseme hivi. Yeah. Wananasa wameweka vizingiti ambavyo kwa kweli ukiangalia katika ile hali ya kisiasa kidogo inaleta shida. Maana amesema sharti fulani fulani aondoke ndipo kura iweko. Ukiangalia ule muda umebaki ni mchache na kazi ni nyingi. Kwa hivyo hivyo ni vizingiti ambavyo vimeweka. Lakini ukiangalia namna ambavyo majaji wamesema pia lazima unaelewa ni kwa nini wananasa wanasema hivyo. Iwapo hakutakuwa na uchaguzi tarehe 26, ifahamike kwamba katiba hainui kwamba baada ya siku 60 hakutakuwa na uchaguzi. Katiba inanuia kwamba baada ya siku 60 kutakuwa na rais mpya. Na kwa vile tupo na rais, bila shaka hataondoka, atakuwepo. Isipokuwa kupo na ulemavu, maana baada ya siku 60 katiba sasa hailengi chochote, inakuwa tuko katika vuguvugu ambalo ni hatari. Nikimalizia, na ifahamike kwamba tuwe na uchaguzi tusio na uchaguzi, si swala la kisheria peke yake sasa, ni swala la kisiasa. Na ikumbukwe kwamba sheria haiwi peke yake, hizi sheria zimeundwa na wanasiasa katika kule kuwakilisha wananchi. Kwa hivyo kuna nafasi ya wanasiasa kuzungumzia na kuna nafasi ya sheria. Baada ya siku 60 kama hatuna uchaguzi, ambacho kitatusaidia ni mazungumzo baina ya viongozi, Rais Uhuru Kenyatta na Rais na Mheshimiwa Raila. Bila mazungumzo, binti Kananu, tupo na shida, maana hatutokuwa na mwelekeo baada ya hapo.
Naam. Nakupa sekunde chache sana kwa sababu
Sekunde moja ama mbili itatosha, kwa sababu nataka kusema hivi kwamba Kama vile ndugu yangu amesema, serikali itaendelea. Yale madai ya kutoka hasa upande wa NASA ambao wanasema lazima yafanywe, mengi yao yatafanywa. Kwa mfano walikuwa wamesema uchaguzi utafanywa tarehe 17, sasa ndio huo umechongezwa. Wakasema watu fulani watoke. Tumeona njuzi chairman wa IEBC akitoa watu wawili ama watatu pale. Kwa hivyo madai ya NASA na wale wengine yale yanaweza kufanyika kwa muda ulio tulionao yatafanywa. Yale mengine ambayo itawezekana, mimi ningetaka kusema watu wawe wazalendo, tuangalie nchi yetu kwa jumla, kila mtu hajumuike na ashike nafasi yake ili nchi yetu iweze kuendelea mbele.
Naam. Naam, Stephen Onyango anasema nina imani kubwa na IEBC wataandaa uchaguzi wa huru na haki. Kufanya kosa si kosa, kurudia kosa ndio kosa. Eugene Wanjala anasema nina imani kuwa IEBC imepata adabu kutokana na uamuzi wa mahakama kuu. Nina imani watafanya vyema. Odush the Painkiller anasema sina imani. Beauty Gina anasema la, sina imani na IEBC. Kevo Kariuki anasema ndio. Hayo ulikuwa unazungumza kuhusu mgomo wa wauguzi ambao unaendelea. Zablon Momanyi anasema uchaguzi mara hii utakuwa wa huru na wa haki kwa sababu kila mmoja amepata adabu, ila tu wasio ni watu wa kushambulia IEBC. Siwezi kusoma kauli zaidi kwa sababu muda ndio huu umekwisha, lakini nasema shukrani za dhati kwa kuwa nasi katika kipindi hiki na kwa kufanikisha mahojiano haya, sio?
Maliza. Asante, tuwaomba amani.
Asanteni sana. Muhimu zaidi.
Asante.
Tumekuwa na Alutalala Mukhwana ambaye ni wakili na Daktari Peter Nthiga ambaye ni mjuzi wa masuala ya siasa na uongozi. Mtazamaji, nampisha sasa Ali Manzu atuarifu na mengi zaidi kwenye taarifa za KTN leo, ambapo pia atakuwa akitueleza mengi kuhusiana na ule mchuano baina ya Harambee Starlets na Zimbabwe, sababu wakati ambapo mahojiano haya yalikuwa yakiendelea walikuwa wamenyoroshwa mabao 2 bila jibu na Zimbabwe. Jamani, yamefika mabao 4 na mechi ndio imekwisha sasa. Mabao 4 bila jibu. Lakini bado ni wetu, eh? Hatuwezi wakataa kwa sababu wameshindwa. Wamejaribu sana. Tutakuwa tukiarifiwa mengi zaidi muda usio kwa mrefu. Jina langu ni Zubeida Koome. Tukutane kesho kwenye Dira ya Wiki. Uwe na usiku mwema. Kwa heri.